Mzee yuko wapi? Aniambia kuna mtu amekuja hapa akazunguka haya mazingira ya hapa nyumbani. Nikamwambia mbona, nikaenda nikamwamsha mwenzangu, mbona hapa pana mtu anazunguka zunguka? Akasema mimi nyie hapa mnaishije ishije hapa, hichi kiwanja mimi nimekinunua na nilikuwa nimesafiri, sasa nimerudi, nataka kiwanja changu. Hichi kiwanja alinunua hapa eka 3. Mimi nyaraka zangu ziko ndani ya gari, twende nikamionyeshe. Akambeba Kombo, akamteremsha kwenye msingi akapo barabarani, msingi wana nyumba iko chini nani msingi, barabara hizi si zina msingi hivi. Gari wameipaki hapo, wameificha kwenye msingi, wakamchukua akaenda naye, hawakurudi naye tena mpaka leo.
Walijitambulisha ni kina nani?
Hawakujitambulisha, watu wajui watu hao.
Na gari mnaikumbuka kama?
Gari hatuikumbuki, aina ya Prado.
Haya, asante mjomba, na wewe unalifahamu hilo jambo? Ulikuwepo?
Mimi sijakuwepo, bali mimi ni mjomba wangu kweli Kombo Mbwana, bali niliposikia kwamba leo CHADEMA wanafanya mkutano hapa, nikashikwa na kiu nije kuelezea chama chake waweze kutupa msaada wa kumtafuta huyo Kombo akiwa salama.
Haya, tumekuja kwenye chama chake, mke wake hajaja hapa, mtoto wake anaumwa. Ehe, we ni bibi yake.
Mimi ni bibi yake Kombo kwa jina, yani dada yangu mimi kifo chake.
Sio grandmother.
Yani ilikuwa hivi, siku ya tarehe 15 saa 2 walikuja watu na gari kapaki barabarani asubuhi saa 2 tarehe 15 siku ya Jumamosi. Wakabaki wengine kwenye gari, yule mmoja akapandisha pale nyumbani kwa Kombo. Alipofika nyumbani kwa Kombo akatembea tembea mazingira, mke alikuwa anafanya usafi. Alipoona mtu hamuelewi akaenda kumwamsha mumewe, alikuwa hajaamka Kombo. Akamwambia, hebu amka, kuna mtu anayetembea hapa kwenye mazingira nyumbani. Akaamka na nguo kulalia kibukta tu. Akatoka. Yule mtu akamwambia, bwana, huu msingi wa nani hapa? Akamwambia msingi ni wa kwangu. Akamwambia basi hili eneo nilinunua lina thamani ya ekari 3. Niliuziwa. Ambia aliyokuuzia nani? Hili eneo la familia. Akamwambia niliuziwa, huyo alioniuzia simjui. Akamwambia hapana. Akamwambia twende kuone nyaraka ziko kwenye gari. Kwa sababu hakuelewa lolote, kaja kama binadamu. Wakatoka mpaka barabarani. Kufika pale ndio akaanza malumbano, kumchota kwa nguvu, wakamuingiza kwenye gari wakaondoka. Tunakuja kupata taarifa sisi ni saa 8. Mke kapika chakula, mama yake anaenda kule anamwambia, we mama nani, mume yuko hapa? Akaambia walikuja watu hapa asubuhi. Walipofika hapa walikuwa wanazunguka maeneo, kamwamsha mume wangu, wakaondoka naye mpaka sasa hivi hajarudi. Ndio tunashtuka sisi, tupata taarifa, tuenda kwenye uongozi, wanaambia nendeni mkatafute hospitali au mwende polisi. Mama yake akatoka, kufika polisi hayupo, akarudi, tukachukua tena jukumu. Tulipofika kituoni Korogwe, polisi akasema nendeni Handeni. Tukaenda, tukaja Handeni asubuhi yake. Tukafika kituoni tukawaelezea, wakasema basi tutalifanyia nani? Tutafanyia ufumbuzi. Tukakaa, wakaja kule nyumbani kuhoji, tukawaeleza sehemu ya tukio, wakaondoka. Wakaja tena siku ya pili tarehe 17 wakachukua maelezo, wakarudi Handeni. Tukakaa, wakaja waheshimiwa wa CHADEMA kutoka Tanga, tukaja nao mpaka kituoni. Kufika pale wanaulizwa, wakasema watu tunayafanyia kazi. Wakasema toka amepotea huyu mpaka leo ana siku ngapi? Wakasema wao sisi tunalifanyia kazi. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunaumia sana, mpaka sasa hivi hatujui ni mzima, laiti amekufa. Mpaka sasa hivi kwa kweli hatuli, hatulali, inauma sana. Ni mtoto aliyozaliwa kwa uchungu, lakini ombi letu tuomba serikali tusaidie kumpata huyu mtu apatikane ndani ya siku hizi mbili, awe amepatikana. Mpaka sasa hivi mwanae anaumwa, mkewe hana mtu wa kumsaidia.